Tuwapate kiurahisi.
Nataka nikwambie, futa kauli yako. Sisi hatubandiki mabango, hao ni matapeli, wanatafuta ugali. Sisi hatutoi matangazo. Ulishi kuona matangazo ya Freemason kwenye TV, kwenye television au kwenye mitandao?
Hapana.
Sisi hatutoi matangazo.
Mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida channel hii ni kuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumekuja kupiga story na mama yetu, Mama Hasani. Nadhani huyu mama mnamfahamu sana, ni mama ambaye ana matukio mengi sana. Mama Hasani, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Salama mwanangu.
Mama Hasani, kuna tukio moja umetuambia behind the scene kwamba hilo tukio si ilikuwa kwaje. Unaweza sasa ukaambia watazamaji, sisi tumeona ni zuri, ukaambia watazamaji jinsi ilivyokuwa.
Anataka tu kuambia kwamba mimi Freemason ni kiongozi.
Ni kiongozi.
Nina cheo. Lakini cheo changu sio kikubwa sana. Ni cheo tu cha kati.
Cheo cha kati.
Kwa hiyo mimi kule wananiheshimu. Usije ukanichukulia mimi poa hapa. Wananiheshimu na wananithamini. Kwa hiyo kule mimi kazi yangu ni kuwapeleka watu.
Watu.
Ni kuwapeleka watu wenye kutaka kuingia kwenye kile chama. Na je, nawapelekaje hao watu? Kama unataka kuingia, basi unaniambia, nachukua jina lako, nalipeleka kule. Nikilipeleka kule, kwa hiyo wakubwa zangu wanaliangalia jina lako. Kwa hiyo wanajua kwamba hata huyu mtu kwamba tukimpa utajiri ana uwezo wa kusurvive hata miaka 10, miaka 20, miaka 30. Lakini wakiona kama una siku mbili, maana wao wanajua kabisa kwamba huyu mtu ana uwezo wa kukaa hapa duniani siku mbili au wiki au mwaka. Kwa hiyo wakiona kama wewe una nini muda wako wa kufa umekaribia, hawakupi.
Hawakupatii.
Hawakupatii. Kwa sababu kule kwanza unapewa vitu. Ukishakubalika kule, kitu cha kwanza cha kupewa kule, unapewa pete.
Unapewa pete.
Ile pete ndio inakufanya wewe unakuwa na nguvu.
Hii pete ya kwenye vidole.
So pete unaijua wewe, hizi pete za shilingi 200 Kariakoo. Pete ambayo inakuwa ni kama ni silver. Ina thamani ya pesa nyingi sana. Kwa hiyo ukipewa ile pete, unapewa kwanza pete ya kidole cha katikati. Ile pete unaweza ukaongea nayo. Kwamba mimi ninataka niende kwa mtu fulani au kwa kiongozi fulani au kwa msanii fulani, nataka anipe milioni 20. Kwa hiyo unaongea na ile pete. Kwa hiyo ukienda pale anakupa.
Hata kama hujafanya kazi.
Anakupa. Yaani anauiwa tu. Unaweza kuongea naye maneno mawili matatu, anambia bwana ngoja nikakutolea kwenye kiasi fulani kwenye account. Anakutolea pesa, anakupa. Lakini pamoja na hivyo, ukishaingia kwenye chama chetu na ukapewa ile pete, ina maana wewe ni tajiri. Utajiri umeshafanyaje? Umeshaupata. Zile cheni unazoziona wanazozivaa zile cheni. Kwa mfano kama wasanii wakubwa wanataka kuingia kwenye tamasha, wameingia pale wamekuta watu ni wachache. Alafu wao unajua ukiingia kwenye chama, kwenye chama chetu, yani unatakiwa watu wakupende. Yani wakuchangamkie, yani mtu yoyote hata mtoto yuko hivi anakupenda, anatamani kukuona. Japo alikuwa anakuona kama ulikuwa unauzaga maji barabarani au ulikuwa unauza matunda, lakini ukiingia pale, yani ukiingia kwenye chama chetu, yani mtu anatamani awe na wewe karibu. Kwa hiyo zile pete nani zile cheni anashika tu. Kwa hiyo hata kama uko nyumbani unajisikia da, hebu ngoja niende. Hebu ngoja niende kwenye tamasha fulani. Hebu ngoja niende kwenye mziki fulani. Namkubali sana yule dogo.
Kwa unajikuta mwenyewe unampenda.
Unajikuta unampenda, lakini sio kwamba ulikuwa unampenda, lakini yeye zile nguvu alizopewa kule na zile cheni, yani zinamfanya mtu zinamfanya anapendwa. Japo ulikuwa unajua kabisa yule ni Mama Hasani. Huyu Mama Hasani mbona tuko naye hapa mtaani kila siku. Lakini ukisikia kwamba mimi nikishaingia kule mtu anatamani, natamani nimuone Mama Hasani. Na wakati kila siku ulikuwa unapishana naye.
Ehe. Kwa hiyo ni chama chetu sisi ni kizuri, chama chetu sisi ni kikubwa, chama chetu sisi kinaweza kukupandisha nyota yako hata kama ulikuwa hujulikaniki na mtu yoyote, unajulikanika na unapendwa na watu wote tofauti tofauti.
Mama Hasani, kidogo mimi nikukatishe. Umesema mnaangalia mtu na umri wake wa kuishi duniani, kwamba huyu wa miaka 2 ananyimwa. Nyinyi mnajuaje kwamba huyu ana uwezo wa kukaa miaka 2 duniani?
Tunaangalia jina lake afu linawekwa sehemu. Kwa hiyo pale pale maisha yako yote yanaonekanika pale ukutani. Yaani wewe unakuwa kama TV, yule maisha yake ataenda, atafanya hivi, atafanya hivi, na hata kama utajiri utashindwa kutumia vile ipasavyo, utakuwa unavunja masharti ya wakuu.
Na kigezo cha umri mnaangalia muda atakaoishi. Ni kigezo gani kingine mnachokitumia labda kujua kwamba huyu mtu anastahili kupewa utajiri au huyu hastahili, ukiachana na umri?
Tunaangalia kama labda ulishawahi kupita kwenye chama kingine.
Kuna vyama vingi kwa hiyo.
Kama ulishawahi kupita kwenye chama kingine hawatoi.
Hawatoi.
Wanaona kwamba wewe ni kigeugeu, kwa nini ukusimama kule? Hata kama ulienda kwa mganga ukapewa, ukaambiwa kwamba unapewa utajiri, alafu ukashindwa kutumia huo utajiri uliopewa na mganga, alafu ukarudi kwetu, hawakupi.
Lakini kama ulienda kwenye chama kingine, kwa mfano umeenda labda kutafuta utajiri wa kafara, ukashindwa, ukasema mimi haya masharti siyawezi, lakini haukufanya, ila umerudi kwenye chama chenu, ina maana kwamba pale utakuta umevunja au basi tu?
Sasa kama kule ulishindwa kwenda kufanya kafara, kwetu sisi ndo kuna kafara zaidi. Kwa hiyo huwezi, kwa sababu kule tu umeambiwa utoe kafara ya kuku, umeshindwa. Kafara ya mbwa umeshindwa, ya mbuzi umeshindwa. Sisi ya kwetu tunatoa ya binadamu. Je, utaiweza?
Hapana.
Sasa
Katika hayo maamuzi umesema kwamba wewe ulikuwa una cheo, na mnapoenda kutoa maamuzi juu ya mtu fulani, na wewe kwenye hiyo kamati unakuwepo au wewe utakuwa unasikiliza tu kule nje kwamba vipi maamuzi anapewa au amenyimwa?
mimi sikai nje, naingia ndani.
Na unakuwepo pale.
Kwa hiyo naonyeshwa ramani ya huyo mtu kwamba unamuona huyu, kwamba mazishi yake mpaka mazishi, kama unakufa mwaka kesho, yani mpaka msiba wako unaonyeshwa pale. Kwanza huyu hana nyota. Nyota yake imeshuka sana. Kwa hiyo huyu hastahili kuingia huku. Na hata kama akiingia huku, huo utajiri tutampa, atautumia kwa muda mchache sana. Na sisi hatutaki, na sisi hatutoi utajiri ukautumia kwa muda fulani. Sisi tunatoa utajiri hata miaka 20, miaka 30. Uenjoy maisha.
Mama Hasani, hawa watu sasa mnaowatafuta mtaani au wanaowatafuta mtaani, wewe unawapata vipi? Labda njia zipi unazozitumia kuwapata hawa watu na kuwapeleka kule kwenye kile chama chenu?
Kwanza badilisha kauli yako. Hatuwatafuti.
Wanawatafuta.
Freemason hawatafuti wateja. Ila wateja ndo wanatutafuta sisi. Kwa hiyo angalia kauli yako hapa uko nao. Kwa hiyo sasa sisi hatuwatafuti, wanatutafuta wao. Kwa hiyo mtu akija na shida ya kuingia basi anaingia, lakini tunamwangalia, je, huyu mtu anafaa kuingia kwenye hichi chama chetu? Hatuchukui watu tu ovyo ovyo.
Kwa hiyo Mama Hasani, unajuaje kwamba, yaani yeye anajuaje kuwa Mama Hasani anahusika? Yaani ni njia ipi, labda mna matangazo mnaweka kwenye televisheni au mnatumia njia ipi ili watu waweze kuwafikia?
Kwa mfano wewe nimekuchukua nimekuingiza kwenye chama. Chama hicho wewe ulivyoingia umempata rafiki yako naye pia anataka kuingia. Hawezi, wewe huwezi kumuingiza, lazima unifate mimi. Ndio hivyo.
I say, kweli dunia ina mambo. Na wewe unapokuwa ukiwapeleka kule, faida yako wewe ni nini? Kuna pesa unazolipwa au ni sehemu ya kazi yako unatimiza majukumu?
Asilipwi pesa, ila cheo changu kinazidi kupanda na wanazidi kunizoea. Naonekana mfanyakazi bora.
Kwamba unamaanisha Mama Hasani na yeye sasa kuna siku utahamia tena kule.
Nitahamia na tuzo ya ufanyakazi bora pia nitapewa.
Na katika hiyo shughuli huwa mpo wangapi katika hiyo kamati ya kutafuta watu kuwapeleka kule? Yaani watu ambao wanawafuata nyinyi na kuwapeleka kule huwa mpo wangapi labda?
Yaani hawahesabiki, ni wengi sana. Tupo wengi sana. Chama cha Freemason tupo wengi sana. Wengi mno. Na hisi ni nusu ya Tanzania.
Lakini Mama Hasani, kuna kitu mimi huwa kinanichanganya sana.
Ukipita barabarani kwenye nguzo za umeme utaona watu wameandika hizi namba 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 fulani fulani, jiunge na Freemason. Je, au ndo ninyi unakuta mmebandika zile namba ili tuwapigie sasa sisi tuwapate kiurahisi?
Nataka nikwambie, futa kauli yako. Sisi hatubandiki mabango. Hao ni matapeli, wanatafuta ugali. Sisi hatutoi matangazo. Ulishi kuona matangazo ya Freemason kwenye TV, kwenye television au kwenye mitandao?
Hapana.
Sisi hatutoi matangazo.
Na huu sasa ushirika wa hawa watu ambao mkiwafika mnawavalisha cheni, labda akisema sasa mimi imetosha, naomba sasa niache, anaanza kwako wewe au anaenda moja kwa moja kule makao makuu kuweza kujiuzuru na hiyo kazi?
Nani anaacha utajiri?
Hakuna anayeacha.
We pesa tamu, nani anaacha pesa? Hakuna hata mmoja anaweza kujitoa mpaka kufa kwake.
Kuna masharti mtu anapewa, anaambiwa labda amtoe mama yake mzazi. Kwa hiyo anasema mimi mama nampenda, siwezi kuendelea na hiki chama, ngoja tu niachane na hii kazi.
Ukishanogewa na pesa, na pesa za Freemason ni tamu vibaya mno. Kwa hiyo ukishakula ile pesa yetu, umeshaingia kiapo. Kwa hiyo lolote litakalotokea lazima inabidi ukabiliane nalo.
Na hapo awali unakuta mmeshamwambia kila kitu.
Na sisi hatukwambii muda huo huo. Tunaweza tukakuacha hata miaka 5, miaka 6, umeshanogewa starehe, umeshafanya sana, pesa unazo. Kwa hiyo unaona unaambiwa uchague mawili, kufilisika au kumtoa mama yako. Inabidi ukubali kumtoa mama yako ili usifilisike.
Sasa Mama Hasani, turudi kwa hawa mnaosema watu mnaowapatia nguvu. Hizi cheni, hizi fuvu, sijui hizi pete mnazowavalisha, huwa zinatengenezwa vipi labda mpaka yani inawekewa vitu gani ambavyo yani vinaweza vikamfanya eti mtu ameweka kwenye kidole akapata nguvu na watu wakamkubali na watu wakampenda zaidi? Huwa kuna vitu gani mnachanganya mle?
Zile pete zinatoka kuzimu. Yaani tunaletewa na wazee wakubwa wa kuzimu.
Na huwa zimepimwa saizi kwamba hii kidole hiki atavaa fulani hii, au ni yeye mwenyewe anapima tu saizi yake anapewa?
Apimwi, yani kisha dumbukizwa kwenye kidole chako basi imeshakaa.
Kwa hiyo kama inakubana haikubani, wewe kaa hivyo hivyo.
Yaani inakaa vizuri kabisa.
I say, mimi kwa kweli bado sijaelewa hiyo miujiza inayotumika pale, lakini ushawahi kuchunguza ukajua kwamba wanaweka nini nini na nini kwenye zile pete mpaka inafikia hatua ya mtu anaimba, watu wanawamshangilia, wengine wanalia, wengine wanazimia, wengine wanakufa na kufa kabisa jukwani. Hujawahi kuona kitu kama hichi?
Ndio maana nimekuambia zile pete zina nguvu na cheni zina nguvu.
Na kama ikitokea bahati mbaya akasema mimi sasa basi, na yeye nguvu zinaisha, au basi tayari anakuwa ameshazoeleka. Unajua kwa mfano msanii ni mtu mkubwa na akishajulikana, akisema basi mimi tayari platform nimeshatengeneza, naweza nikaachana na hivi vitu. Je, hizo nguvu nazo zitaondoka au basi mtakuwa mmeshapoteza na nini?
Yaani ninachotaka kukuambia kwamba ukishaingia kwenye chama cha Freemason huwezi kutoka. Yaani kutoka kwako ni kufa kwako.
Kutoka kwako ni kufa kwako. Sasa Mama Hassan, hiki kigezo mnachosema cha umri, mnatumia umri, hamuoni kwamba kuna watu wengine mnakuwa mmewanyima bahati ya kujiunga na ninyi?
Hujanielewa, sijakwambia kwamba tunatumia umri. Tunakuangalia, je, una maisha gani hapa duniani?
Umri wa kuishi.
Umri wa kuishi. So umri wako wewe, umri wa kuishi, yani muda wa kuishi. Nisiseme umri, muda wa kuishi hapa duniani. Kama ni mwaka kesho ndo unatakiwa kufa, huwezi kupewa utajiri sababu utakuwa umeitia hasara kampuni.
Lakini kuna mtu anataka apige maisha, enjoy, hata kama ni miaka miwili ya kuishi duniani, yeye mwenyewe hajui, lakini anasema acha mimi nende nikatafute pesa.
Hapana, sisi tunataka tukupe utajiri ambao na wewe pia utaendelea kutangaza huko. Na kuhamasisha wenzako waingie vile vile.
Ni kigezo gani mnachotumia cha umri sasa kujiunga na hicho chama chenu? Yaani ni miaka kuanzia mingapi mpaka mingapi?
Mara nyingi tunachukua watu vijana, na ndio maana chama chetu kina vijana wengi sana.
Hawa wazee wazee.
Wazee wazee hawa mara nyingi hatuwachukui. Na wazee mara nyingi hawaji.
Hawaji. Kwamba unajua wazee si ni watu wa busara, washauri, unaweza kuta mko kule na wakawa na washauri vitu vya maana zaidi.
Hapana, hawaingii, mara nyingi ni vijana au ambao watoto wadogo wadogo wanataka kupata utajiri wa haraka haraka.
Mama Hasani bana, vipi sasa vijana wakijitokeza, upo tayari kuwapeleka?
Nipo tayari nawapeleka tu.
Unapeleka?
Hata wewe twende.
Mimi si umesema sina nyota?
Nipe tu jina lako kamili, mimi nitalipeleka.
Ulishaniambia ukasema mimi sina nyota, kwa hiyo siwezi kujiunga na kile chama, kwa sababu ulisema umri ninao wa kuishi kweli muda mrefu, lakini nyota sina, na nikakubali pia kweli nyota mimi huwa sina, nyota yangu naitafuta mwenyewe, si unajua Mama Hasani.
Ndio maana nakwambia mimi nataka nikupandishe nyota.
Anyway, sasa unawaambia nini watazamaji? Kwa sababu kuna watu wanakutazama kule na kuna watu wanataka kujifunza kitu kutoka kwako Mama Hasani.
Nawaambia wakaribie kwenye chama chetu.
Wakaribie.
Kama mtu anataka utajiri basi anitafute.
E bana, mnakaribishwa na Mama Hasani. Sasa vipi, waje vipi labda? Wapitie njia zipi? Leo inabidi Mama Hasani uache namba za simu bana, watu wakutafute.
Basi nitawapa namba zangu za simu, mnitafute niwapeleke.
Ah, watajie tu.
Nitawapa.
E bana, Mama Hasani hawezi kutaja namba ya simu, ila watakukuta wapi? Hatujui njia zipi wazitumie, labda mtandao unatumia email gani wakutafute.
Mimi nitawapa. Leo usiku yoyote anayetaka kuingia mimi nitamjua, afu nitamfuata.
Lakini Mama Hasani, sisi tunataka pesa, ila tupo tayari kuingia kule. Sasa sisi utatusaidiaje labda kwa sisi wengine vijana?
Afu nitamani kweli hata wewe uingie.
Sisi si hatuna nyota na hatuna vigezo kwa kweli vya kuingia kule, lakini by the way sisi pia tunaogopa kwa sababu mambo uliotuambia ni ya kusikitisha. Kwa hiyo lakini tunazitaka pesa.
Basi kama unaogopa kufa maskini hivyo hivyo. Unaogopa? Kama ukiogopa ndio hivyo unakufa maskini.
E bana, sisi tunaogopa. Kwa wewe usiogopa, Mama Hasani anakukaribisha sana katika chama chao. Karibu ujumuike naye, endelea kwa pamoja nasi. Asante.